Tunahamasisha vijana kushiriki nafasi mbalimbali zinapotoka, lakini pia fursa mbalimbali kuto kuziacha zipite, ili tuhakikishe kwamba kama vijana ndio tunaolibeba kanisa, lakini pia tunabeba taifa, kwa sababu kijana ndio nguvu kazi ya taifa, na bila kijana hakuna maendeleo yoyote. Kwa sasa kama kanisa tunao maono makubwa, na hasa kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira. Tunaendelea kutengeneza mifumo ya kuweza kusaidia vijana waweze kuinuka, ikiwa ni pamoja na mradi ambao tunatarajia utakuwa ni mradi mkubwa wa kiwanda, tunategemea kuanza muda si mrefu michakato yake. Kwa hivyo tunachoendelea sasa ni kuhakikisha kwamba tunaweka nguvu katika masuala ya uwekezaji ili kijana apate fursa. Kanisa sio sehemu tu ya kutoa huduma ya kiroho, lakini pia kumsaidia mtu kimwili na kijamii pia awe raia mwema anapokuwa kanisani, lakini pia anapokuwa kwenye jamii yake, akiwa ni pamoja na kukuza uchumi wake alionao.
Nchi ya Tanzania ambayo imebeba fursa nyingi sana, na hasa juu ya uwekezaji kupitia uwekezaji wa viwanda, kupitia uwekezaji wa kilimo, ufugaji. Vijana wanaweza wakajiajiri kupitia mfumo huo, lakini inahitaji pia kuwezeshwa kutoka kwenye kanisa, kutoka kwa watu binafsi, wawekeze kwa vijana, kwa sababu vijana kama Biblia inavyosema wanazo nguvu, na nguvu hizo si tu za kimwili, akili, uwezo wa kufikiri, na wakiwezeshwa wanaweza kufanya mambo makubwa kuliko tunavyodhani.
Kama vijana wa kike tunajiandaa kuwa walezi, kuwa mama. Kwa hiyo tuwe mama bora katika familia, tukiyashika majukumu ya kuwalea na kuwaangalia watoto. Hasa tukiangalia zama hizi kuna changamoto nyingi hasa za malezi. Wazazi wengi hasa wa kike tumesahau wajibu wetu wa kulea watoto na tumewachia wadada wa kazi. Sasa changamoto tunazoziona ni kukiandaa kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi kinachopita katika wakati mgumu sana kwa sababu ya kukosa malezi mazuri toka kwa mama.